Jina langu ni Abdalla Mvungi, mkurugenzi wa sera na mipango. Kwa siku ya leo tarehe 16 mwezi wa 7 2025, pamoja na viongozi wengine wa Wizara ya Maliasili na Utalii tumetembelea shamba la miti la SAOHILL. Tunawapongeza sana, tumejionea kazi nzuri inayofanywa na shamba hili, kwa maana na tunaipongeza TFS kwa ujumla kupitia shamba la SAOHILL kwa kazi kubwa wanaofanya ya utunzaji wa misitu, lakini tumejionea shughuli mbalimbali za upandaji wa miti na namna ambavyo wanaweza wakakabiliana na changamoto mbalimbali. Hasa sasa hivi tunafahamu kwamba kuna changamoto kubwa ya moto, lakini tumeona namna minara iliyopo, hizi watch towers zilizopo katika eneo zima la shamba katika tarafa zote nne, na namna ambavyo wanaweza wakamonita na kuona mashamba yote ama tarafa zote za shamba hili ili kuweza kuzuia janga hili la moto kwa maana ya kujikinga. Lakini pia tumeona pamoja na kwamba kuna namna ya kudetect moto, lakini pia tumeona kuna namna pia ya kujikinga. Vifaa tumeona tunavyo ikiwemo magari, lakini pamoja na vile vikosi kazi. Lakini tumeona ushirikiano mzuri pamoja na wenzetu majirani zetu. Na tunaishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuiwezesha taasisi hii na kuweza kufanya uhifadhi na ku maintain shamba hili kwa uzuri kabisa. Na kama tunavyoona tumejionea vitu vingi, kuna bustani, lakini zaidi ya mashamba ya miti, lakini tumeona pia wanachukua hatua mbalimbali za kukabiliana na janga hasa la moto ambalo ndio athari kubwa katika mashamba haya ya miti. Sambamba na hilo, pamoja na uhifadhi unaofanyika hapa, tumepongeza kwa sababu tumeona kwa sasa hivi kuna mambo ya utalii. Utalii unafanyika apart from conservation, lakini kuna utalii na tumeona maeneo mazuri tu, na tunawakaribisha pia watu wengine waje kutembelea. Tumeona kuna pia maporomoko, lakini pia tumeona kuna sehemu pale ukienda katika minara mirefu unaweza ukaona mandhari nzuri. Lakini pia tutakumbuka mwaka juzi kulikuwa na mashindano ya magari, utalii wa michezo kwa unafanyika hapa. Rally Africa ilifanyika hapa, kwa hiyo ni sehemu ambayo ni nzuri na murwa kabisa. Lakini wito mkubwa kwa jamii ni kwamba tuanga, hasa ni sasa hivi tunaenda ni kipindi cha kiangazi. Kwa hiyo ni vizuri majirani zetu hasa maeneo ya jirani kwenye vijiji kuzingatia swala zima la kujikinga na moto na namna ambavyo wanavyoandaa mashamba yao. Ni vizuri wazingatie maelekezo na pamoja na maelekezo ya zile kamati zetu tulizonazo za vijiji pamoja na tulizonazo katika tarafa ili kuepuka na janga hili kubwa la moto ambalo ni hasara kubwa. Ukiangalia moto ndio kitu kikubwa ambacho kinaweza kutia hasara katika mashamba yetu.